Zaidi ya watoto 120 kutoka wenye ulemavu wa ngozi kutoka katika shule za msingi zilizopo mkoani Mara wamefanyiwa uchunguzi wa macho, ikiwa ni pamoja na kupatiwa vifaa maalum vya kuonea ikiwemo miwani ya jua na ya kusomea, lengo likiwa ni kuwawezesha kuona vizuri pindi wapo darasani na hata katika shughuli mbalimbali. Huduma hiyo inayotolewa na taasisi isiyo ya kiserikali.
Akizungumza wakati wa uendeshaji zoezi hilo, mratibu wa mradi huo Bwana Leonard Cheyo amesema kwa kutambua elimu ni haki ya kila mtoto, basi taasisi yake imeamua kujikita katika kuwapatia matibabu bure ya macho watoto wenye albinism ili kuwawezesha kuona vizuri wakati wote wanapokuwa darasani na hata katika majukumu mbalimbali.
Wanafunzi walioko mashuleni wenye ualbino ndio ambao tunawalenga sana, ndio target yetu kubwa, ili waweze kupata elimu iliyo bora. Sasa watapataje elimu bora? Ni lazima tuhakikishe kwamba uwezo wao wa kuona wanapokuwa darasani basi ni mzuri. Mpaka leo hii ninavyoongea hapa, tumekwisha kuona watoto zaidi ya 120 kutoka shule mbalimbali za mkoa wa Mara. Kila mwanafunzi amepatiwa telescope monocular ya kuweza kumsaidia kuona anapokuwa yupo darasani.
Wanafunzi watanufaika na kusoma vizuri ili wafaulu mitihani yao, lakini pia wajasiriamali wa kawaida na watu wa kawaida ambao hawana kazi watanufaika na hiyo miwani kwa ajili ya kuonea vitu kwa.
Naye katibu tawala wa wilaya ya Musoma akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ameishukuru taasisi hiyo huku akielezea mpango wa serikali unaolenga kuongeza nguvu kwa kuhakikisha watoto hao wanapatiwa ulinzi ili kuepukana na matukio hatarishi.
Kama serikali tushaweka mazingira kwa kupitia wizara kwamba wanafika na wanapata vibali vyote vinavyohusika kufanya kazi katika wilaya yetu Musoma. Lakini kama serikali tuna mipango ambayo iliyopo kuhakikisha kwamba tunasaidia hawa walemavu wa ngozi wanapata usalama.
Ahmad Nandonde, Channel 10, Musoma.